Rukwa ni moja ya mikoa tunaita katika nchi yetu Big Five. Big Five maana yake ni mikoa inayolisha nchi yetu na nchi za jirani. Nyie ndio mnaoongoza kwa kutoa mazao mengi ya chakula kuliko sehemu yoyote katika nchi yetu. Big Five. Eneo la watu wavivu wavivu hivi huwezi kuona mambo ya namna hiyo. Nyinyi mnathibitisha kwamba nyinyi ni wachapakazi, nyinyi sio wavivu, mnajua kwamba heshima ya binadamu ni kufanya kazi. Binadamu anayejiheshimu hawezi kuwa anaombaomba. Nilikuwa nanong'onezwa hapa na mwenyekiti wa CCM wa mkoa kwamba karibu kila mwananchi wa Nkasi anajua akishalima anajiwekea akiba nyumbani kwake. Uongo kweli? Sio kila siku unaenda kununua kilo moja ya mahindi, kila siku kilo moja ya mahindi. Watu wanaweka utaratibu wa maisha, anakuwa na kaakiba kake, alafu mnawauzia na wengine. Tunawashukuruni nyinyi, ni mfano katika nchi yetu na tunapaswa wote tuwaige. Hongereni sana, na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunawashukuru, muendelee kuwa hivyo. Lakini pia nitumie nafasi hii, wenzangu wamesema katika uchaguzi uliopita mlikosea kosea hivi, na mimi nisiseme mlikosea, nasema mlikuwa mmejaribisha jaribisha. Uongo kweli? Maana binadamu wakati mwingine anajaribu, au sio? Lakini si mmeshapima wenyewe. Leo mbunge wa Chama cha Mapinduzi ndio kaja kusema hoja, uongo kweli? Kwa hiyo nasema ninachoomba kwenu mjue kwamba Chama cha Mapinduzi tangu kuasisiwa kwake kimejizatiti kuwa chama cha watu, kimejiasisi kutumikia watu, kimejizatiti kutumikia watu. Hiki ni chama ambacho msingi wake unaanzia na vyama vya TANU na ASP ambavyo vilikomboa nchi yetu, lakini vyote vilijikita katika matatizo ya kawaida ya wananchi wa Tanzania. Vyote vilijikita katika kumkomboa Mtanzania na umaskini. Ndio maana kauli mbiu ya kwanza kabisa ya vyama vyetu vya awali ilikuwa maadui zetu wakuu ni magonjwa, umasikini na maradhi. Magonjwa, umasikini na maradhi. Na ndio maana kazi kubwa iliyofanywa kwa miaka yote tangu tumepata uhuru ni kupambana na maadui hawa, kujenga shule za kutosha, kujenga hospitali za kutosha na kujenga miundombinu ya kutosha ya kilimo, miundombinu ya kutosha ya barabara, kuona kwamba tunamkomboa Mtanzania kutokana na umaskini. Sasa lazima sisi wote tuungane na Chama cha Mapinduzi katika kuendelea kuzipunguza hizi kero. Hiki ndio chama pekee ambacho kinaweza kujinasibisha na kero za wananchi, kinaweza kujinasibisha na maisha ya kawaida ya Mtanzania. Na kiongozi wa chama chetu anapimwa kwa uwezo wake wa kutumikia watu. Kiongozi wa chama chetu hapimwi kwa uwezo wa kujinufaisha binafsi, hapimwi kwa uwezo wa kunufaisha familia yake, anapimwa kwa uwezo wa kutumikia watu. Na huku tunavyokwenda, kadri tunavyokwenda, tunaendelea kuchuja viongozi wetu, na tutakuwa tunawachuja bila haya. Wale ambao hawana moyo wa utumishi hawatapata nafasi ya kutumikia katika chama chetu. Kwa hiyo tunaomba wananchi muendelee kukiunga mkono chama chenu. Mjue hiki ndio chama pekee ambacho kina dhamira ya dhati, kina viongozi wanaoweza kutekeleza dhamira hiyo, lakini pia kina utayari wa kutekeleza dhamira hiyo ya kuondoa umaskini wa watu wetu. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tutakachokitekeleza kwa nguvu zetu zote ni kuhakikisha kwamba serikali zetu wakati wote zinajielekeza katika kutumikia wananchi. Hatutasita kukosoa, hatutasita kuelekeza, lakini wote tukijikita katika kufanikisha maendeleo ya nchi yetu. Na kwa bahati nzuri mna kada mzuri sana hapa. Kamisa wa chama katika mkoa, mkuu wetu wa mkoa Makongoro Nyerere. Mimi kila nikimuona Makongoro, pamoja na uchapakazi wake binafsi, lakini kila nikimuona namkumbuka baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Sababu wote nyie mnajua utumishi wa kipekee kabisa ambao baba wa taifa Mwalimu Nyerere aliutoa kwa nchi yetu. Mimi binafsi huwa sioni haya hata kidogo kusema mimi ni mfuasi asiyeyumba wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere, kwa sababu tu alivyoipenda nchi yetu, alivyotumia akili na maarifa yake kuona kwamba nchi yetu inaendelea bila kujinufaisha binafsi. Na ndio maana kuna muda nikikaa nikifikiria, nikitazama nchi inavyokwenda, Juzi hapa tulipata hela kwa ajili ya matatizo ya COVID. Mnakumbuka? Nchi nyingi za Kiafrika zilizopewa hizo hela zikatumia hizo hela kugawana viongozi. Wamegawana viongozi, wamenunuliana magari ya fahari, wamegawana na watoto wao. Lakini Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan akasema sisi hela hizi tutapeleka kujenga hospitali, tutaenda kujenga mashule, tutanunua vifaa vya hospitali. Na hela zote zikatawanywa mikoani na wilayani. Haikubaki Ikulu hata senti moja. Haikubaki Ikulu hata senti moja. Sasa mwanzo nilikuwa nafikiri mfuasi wa Nyerere ni mimi peke yangu, nikagundua na Mama Samia ni mfuasi wa nani? Wa Nyerere. Kwa sababu ni katika mazingira ya Nyerere ndio unasema hela zote zisibaki Ikulu, zote ziende kwa wananchi. Kwa hiyo nasema Mama Samia naye tumpe maua yake kwa mapenzi kwa wananchi wake. Kuwa mtu mroho anakusanya tu zile hela, anagawana na watoto wake na ndugu zake na marafiki zake, hela zimekwisha. Na mtu akisha kuwa rais wa nchi asiwadanganyeni mtu yeyote. Akiamua kuwa mbabe inakuwa shida kubwa sana. Akiamua kuwa mbabe shida inakuwa kubwa sana. Lakini sisi tuna rais mpenda watu, mwana demokrasia, anajituma kutumikia nchi yake. Watu wanaongea katika nchi wanavyopenda, wana uhuru wa kuongea. Ukishakuwa na uhuru wa kuongea utapata na uhuru pia wa kuwaza. Kwa hiyo ni vizuri pia ule uhuru tulionao tukautumia vizuri, tusidhalilishane, tusivunjiane heshima, tuongee kwa upendo, tushindane kwa hoja badala ya kushindana kwa kukebehiana na matusi. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kuyasema hayo, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa mara nyingine. Mlimuona
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.